Kishki TV, nuru ya dini yako.
Amani ya Mwenyezi Mungu mwenye enzi na ulimwengu ikushukie mtazamaji wa Kishki TV popote pale duniani, ukiwa unaendelea vyema kabisa kututazama kupitia channel yetu pendwa ya Kishki TV. Nikwambie karibu sana siku hii ya leo ndani ya kipindi chetu cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tuwe pamoja. Naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi ndio ambaye nakualika hapa. Kama kawaida tuko naye Shekhe Daudi Ngariba katika mwendelezo wa kipindi hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Leo hii ikiwa ni sehemu ya tatu baada ya takriban vipindi viwili kuweza kumfahamu na kuzungumzwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya vitabu vya kale. Mengi ameweza kuyazungumza Shekhe Ngariba katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili pia. Kama tutakuwa tuna kumbukumbu vizuri, mara ya mwisho Sheikh aliweza kuzungumza wimbo ulio bora katika sura ya 5 aya ya 5 katika kitabu cha Nabii aya 16, kitabu cha Nabii Suleiman.
5 aya 16. Aya 16. Naam. Naam.
Aiwa, kitabu cha Nabii Suleiman alayhi salam, ndipo ambapo Sheikh aliweza kupita katika mapito yale. Nikukumbushe tu bado tungali tukiwa tunaendelea kumtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ndani ya vitabu vya kale, vile ambavyo wameweza kumzungumza. Aliweza kumtazama na aliweza pia kutoa ubashiri wa vitabu vilivyotangulia kabla ya Qur'an kuhusiana na ujio wa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Daud Ngariba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Habari yako Sheikh wangu?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, karibu tena.
Amin inshallah.
Tumekutana hapa tena na bado tunasubiri, tuna kiu, shauku ya kuendelea kumjua mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kunako vitabu vya kale.
Naam. Naam. Ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kala. Naam. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Watukufu ndugu zangu katika iman na pia wale ambao hawajabahatika kuingia katika nuru ya Uislamu. Leo hii tumekutana tena katika kipindi hiki pendwa, kipindi ambacho kitatufungua baadhi ya mambo yale ambayo tunayajua Waislamu na yale ambayo hatuyafahamu. Pia tutawazindua wale wenzetu wa Kristo na dini nyinginezo katika ulimwengu, hata wale ambao hawana dini wapate kujua masomo haya tunayoendesha katika kipindi hiki. Ndugu zangu katika imani, kama mnavyokumbuka, tulinukuu aya hapa kipindi kilichopita. Tulinukuu aya ambayo iko katika Wimbo Ulio Bora sura ya 5 aya 16. Aya hii anayezungumza hapa ni Nabii Suleiman, ni kitabu cha Nabii Suleiman, Nabii Solomon kibibilia. Nabii Suleiman anatuambia, nilinukuu hapa, anasema hiko katika Biblia ya kale, Biblia ya Kihebrania, katika Wimbo Ulio Bora sura ya 5 aya 16 hiyo hiyo, anasema hiko mami tadim vikullo Muhammadi vehdud vedhem rai benut ya pus alam, kinywa chake kimejaa maneno matamu, naam ni Muhammadi. Lakini ukisoma Biblia hii Union Version ya Kiswahili ya mwaka 47 utaikuta, mwaka 45 utaikuta inasema hivi: kinywa chake kimejaa maneno matamu, naam ndiye mzuri sana pia pia. Hili neno Muhammad halionekani katika Biblia hii.
Ikiwa sura ni hiyo hiyo, aya ni hiyo hiyo.
Sura ni hiyo hiyo na aya ni hiyo hiyo.
Okay.
Naona? Haya. Lakini si hii tu. Tunaendelea kumtafuta huyu mtume wa Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume hawezi kuja tu kwa kuletwa na mtume mwenzie, wala mtume hawezi kuja Kwa kuletwa tu na watu wakasema huyu ni mtume. Ni lazima athibitishwe na Mwenyezi Mungu. Na kama huyo mtume kweli ni mtume, ni lazima atathibitishwa na ushahidi katika vitabu vya kale vilivyotangulia kabla ya Qur'ani. Huyo ndio mtume wa Mungu. Mitume wote wamethibitishana wote katika mrorongo wao. Sasa tunaendelea kumtafuta huyu mtume. Aya nyingine ambayo wameondoa neno Muhammad na wameondoa sifa ile ya Muhammad katika Biblia hii tunayosoma ya mwaka 1945. Aya hiyo inasema hivi katika Hagai. Tunakwenda kwa Hagai sasa. Hagai. Kitabu cha Hagai anasema hivi, Hagai sura ya 2 aya 17, ukurasa wa 942 kwa wale ambao sio wepesi wa kufunua Biblia. Aya hiyo inasema hivi. Aya hiyo inasema hivi. Kitabu cha Nabii Hagai sura ya 2 aya ya 17. Kitabu cha Hagai sura ya 2 aya ya 17. Haijakaa vizuri. Nimekafilika.
So, aya ngapi?
Ngoja. Hagai sura ya 2 aya.
Wakati mtazamaji Sheikh anaendelea kuitafuta aya hiyo kuhusiana na kumwelezea mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale, lakini pia kijaribu kuweka utofauti ambao unaonekana katika Bible ya sasa hivi, baadhi ya vitu kuondoshwa, haswa jina lake ama sifa zake. Mwanzoni tu hapa Shekhe ameweza kutufahamisha kuhusiana na Nabii Suleiman kunako kitabu chake, vile ambavyo alikuwa akimtabiri ama akibashiri kuhusiana na ujio wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ingawaje pia katika Bible ya sasa inaonekana ipo, lakini jina la Muhammad limeonekana kutoweka. Tunaendelea kustafid kupitia kipindi hiki cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, tukiwa tunakwenda kumtazama mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nukta muhimu kabisa ambayo Sheikh Ngariba ameigusia hapa ni namna gani utafahamu mtume huyu ni wa kweli, kwa maana hawezi kuletwa na mtume mwenziwe, lakini pia hawezi kuletwa na watu. Mtume wa kweli huwa analetwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba haitoshi pia huthibitishwa katika vitabu vya mitume mbalimbali. Ndivyo ambavyo Sheikh Ngariba anajaribu hapa kutuekea usawa katika hilo ili tuweze kung'amua kwa walio wengi sana. Kwa hiyo nukta muhimu sana kufahamu juu ya mtume wa kweli ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa yeye ndio amemleta, hiyo mosi. Lakini pili ni kwamba amethibitishwa katika vitabu vya mitume wenzie, hasatan wale ambao walikuwepo kabla yake, na tayari ameweza pia kueleza utabiri katika kipindi cha kwanza wa Nabii Isa alayhi salam, ama Yesu kama ambavyo wengi wanamfahamu kwa jina hilo, ama kuhusiana na ujio wake pia aliweza kutabiriwa. Hii inatosha kuamini kwamba Nabii Isa ambao wengine wanamuita Yesu kwamba ni mtume wa kweli ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile kwa mtume wetu Muhammadin, tayari mpaka sasa Shekhe ameshataja zaidi ya vitabu viwili ambavyo vimemtambua ama vimembashiri mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akiwemo Suleiman mwenyewe, akiwemo na hata Nabii Isa mwenyewe. Vivyo hivyo kwenye Qur'ani pia ukisoma tumeweza kushuhudia kuhusiana na ujio wake akibashiriwa na aliyekuja kabla yake, kwa maana Nabii Isa alayhi salam. Naam, Shekhe Ngariba.
Naam. Naam, aywa, naam. Nimenukuu hapa kitabu cha Nabii Hagai. Kitabu cha Nabii Hagai naye anasema hivi, Hagai anasema katika Biblia hii ya mwaka 1945, Anasema na vitu vyote, inasema na vitu vyote vyenye kutamaniwa na watu wote vitakuja. Na vitu vyote vinavyotamaniwa na watu wote vitakuja. Vitu gani? Lakini ukisoma Hagai hii katika Biblia ya Kiebrania utakuta imeandikwa hivi: Veaf Himdath Kolagoi. Veaf Himdath Kolagoi. Na msifiwa wa mataifa yote atakuja. Veaf Himdath Kolagoi. Kwa Kiebrania. Kwa Kiswahili inasema hivi: na msifiwa wa mataifa yote atakuja. Sallallahu ala. Kwa hiyo hii ni Biblia inajaribu kutufafanulia, maana kila mwaka zinajaribu kutolewa Biblia na kujaribu kufifiza kidogo jina la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na utukufu wake. Lakini wanajisahau hawa hawa watunzi wa Biblia, wanajisahau pia kila mwaka wanavyo nini. Lakini sisi tunao ushahidi wa vitabu vya kale, tumehifadhi vitabu vya kale, tunavyo vitabu vya kale na tunawaonyesha ushahidi, kwa sababu vitabu hivyo wanavyo. Wataangalia katika vitabu vyao kisha wataona hili jambo ni kweli ama si kweli. Na kuomba we mtazamaji wa television hii ukae makini, na unaposoma Biblia usome Biblia, ujue ndani ya Biblia kuna maneno ya waandishi na pia kuna maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoagiza mitume wake. Kwa hivyo unaposoma Biblia uwe makini, neno hili Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wamejaribu kuliondoa neno Muhammad kwa sababu usifa na utukufu ya mtume usionekane. Lakini tunaendelea kuufunua sifa na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vya kale, kwa sababu kuna aya, baadhi ya aya hawajazigusa vizuri. Tunaendelea kuifunua Biblia katika Ufunuo sura ya 19 aya 11 hadi 16. Aya hii tunamuuliza Nabii Yohana, Nabii Yahya sasa, nawe hauna ufunuo juu ya mtume huyu? Nabii Yahya anasema nao, anasema katika Ufunuo wa Yohana sura ya 19 aya 11 hadi 16, ukurasa 1065. Anasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi aliye mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama nuru, na juu ya kichwa chake kuna vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asiyolijua mtu yeyote. Na majeshi walio mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nyeupe nzuri safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Hii ni Biblia. Labda mtasema natoa kichwani. Ngoja tuifunue Biblia yenyewe. Hii Union Version ya mwaka 1947 na 45. Inasema hivi, anasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye jina lake limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Sallallahu alaihi. Sifa hii ndugu yangu, wengi Wengi sana, hasa upande wa wenzetu wa Kristo na baadhi ya madhehebu fulani, wao wanaitakidi Nabii Yohana hapa Yahaya alikuwa anamtafsiri, anambashiri Nabii Isa Bwana Yesu. Lakini sisi sote tuna akili. Nitaifanyia sherehe kidogo ili tupate kuelewana. Biblia inasema hivi: kisha nikaziona mbingu zimefunuka. Kwa wale ambao wamesoma tarehe wanajua safari ya miraji ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni safari ya miraji. Wakati Bwana Mtume Muhammad anapaa sasa, anakwenda anakwenda kukutana na Mola wake. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe na yeye aliyempanda. Na tazama farasi mweupe, farasi huyu ni Buraku. Na Bwana Yesu hakuwahi kupanda farasi katika maisha yake, alitumia punda. Hapa anaelezwa huyu aliyepanda huyu mtu aliyepanda alitumia farasi tena mweupe, na aliyempandwa aitwa mwaminifu na wa kweli, Asadiq al-Amin, mkweli na mwaminifu. Hili ni jina walimpa Makureishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hata hajapewa utume, kutokana na uaminifu wake. Asadiq al-Amin, mkweli mwaminifu. Biblia inasema hapa, huyo aliyepanda aitwa jina lake, aitwa mwaminifu na wa kweli.
Asante sana Sheikh Ngariba, As-Siddiq wal Amin, mwaminifu na mkweli.
Na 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 kweli na
Hapana shaka tayari tumeanza kupata picha ni nani huyo ambaye alikusudiwa na Nabii Yahya ama Yohana kama ambavyo wengine wanamtambua.
na na
Nadhani Sheikh Ngariba, kwa sasa tuende break, alafu tukirejea tutakwenda kumalizia katika hiyo nukta.
ndio.
Nadhani maelezo na aya pia nadhani inaendelea.
Naam, inshallah.
Kwa hiyo tutakwenda kuangalia mwendelezo wa aya hiyo ikoje na udadavuzi mwingine ambao utakuwa unafuata.
Naam, naam.
Mtazamaji wa Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kwa sasa tuende mapumziko, baadaye tutarejea tena hapa inshallah na Sheikh Ngariba ataweza kuendelea kwa pale ambapo tumeishia hivi sasa. Taban, mtazamaji wa Kishki TV, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi. Kama ndio mwanzo unajiunga nasi, fahamu Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Karibu sana Sheikh Ngariba, tungali naye bado hapa akimzungumzia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama katika vitabu vya kale.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam Sheikh, tunaona aya inaendelea kutaja sifa za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, naye ni mkweli na mwaminifu, au naye ni mwaminifu na mkweli.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Mwaminifu. Naam. Na mkweli. Naam.
Aiwa.
Naam, inshallah. Shukran, inshallah. Bas, katika aya hii ambayo nilikuwa naendelea kuifanyia tafsiri, tumebaini hapa Biblia inasema huyu anayekusudiwa hapa jina lake ni mkweli na mwaminifu, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Bwana Yesu hakufanya vita wala hakuhukumu vita. Bwana Yesu walipomfuata tu wanafunzi wake wote walikimbia, hakuna mwanafunzi aliyebakia, wote walikimbia wakamwacha peke yake, akakamatwa. Bwana Yesu hakuhukumu vita. Aliyehukumu vita ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sahaba zake. Kwa hiyo aya hii mpaka hapa pia katika vita bado inambashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, Na juu ya kichwa chake vilemba vingi. Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Waarabu ndio wanaovaa vilemba. Sasa huyu mtu aliyepanda huyu farasi, Biblia ya haya, Nabii Yahaya anambashiri huyo mtu alikuwa amevaa vilemba katika kichwa chake. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita nadhani ya Uhud, nadhani vita ya Uhud, alipigwa mawe mpaka meno yakakongoka, kanzu yake yote ikajaa damu. Sasa hii ndio inamtafsiri hapa, inasema naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu. Damu ilimjaa katika mwili, kanzu yake yote ikajaa damu. Na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe. Malaika, majeshi wa mbinguni ni malaika, walikuwa wanamfuata huyo mtu katika hiyo safari yake. Nao wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, yani wakavaa kanzu nyeupe safi. Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Upanga sio upanga huwa kunoa. Upanga mkali hutoka kinywani mwake ni sheria za motomoto, sheria kali za kukemea ulevi, kukemea zinaa, kukemea mambo mbalimbali. Ndiyo hii inasema upanga mkali. Biblia inaita upanga mkali ulitoka kinywani mwake kwa sababu alikuwa na sheria ndani yake.
Okay.
Na upanga mkali hutoka kinywani mwake ili awapige mataifa kwa huo. Naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo. Yaani hizo sheria zitakuja kukataza ulevi, ghadhabu, hasira, ambazo zinamuudhi Mwenyezi Mungu. Unaona? Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mfalme wa wafalme. Bwana Yesu hakuwa mfalme, hakuwa mtawala Bwana Yesu. Bwana Yesu wakati wake walikuwa watawala wa Kiyahudi, walikuwepo. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye alikuwa mfalme kwa Waarabu. Alikuwa ni mfalme pale katika nchi yake ya Maka. Alikuwa mfalme pale, alikuwa mtawala. Bimaana hii namtaja hapa moja kwa moja, nasema naye jina lake limeandikwa katika paji lake na vazi lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Yeye ndiye aliyekuwa mfalme katika sehemu ile ya Maka. Bimaana amiri jeshi mkuu wa jeshi lake alikuwa ni yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kisa hiki pia kinaendelea kumbashiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini haiwezekani tu aya hizi za mitume waliotangulia. Hebu tumuulize hata Paulo ambaye yeye alitokea hapa katikati, habari zake tutakuja kumsoma. Nimesema tangu mwanzo tutakuja kumsoma huyu mtume Paulo kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja baada ya Nabii Isa kuondoka miaka 570. Hapa katikati baada ya Nabii Isa kuondoka alitokea mtu anaitwa Paul ndani ya miaka mitatu, mwaka wa 36. Bwana Yesu ameondoka mwaka wa 33, Paulo akatokea katika visiwa vya Patmo mwaka wa 36, naye akaja na imani yake kabla Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaja kuthibiti katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Bwana Paulo naye anafaa tumuulize, kwa sababu na yeye inawezekana labda ana habari za huyu mtume Paulo. Je, unayo? Paulo naye anasema ninayo. Wapi? Katika Efeso ya kwanza, Efeso wa kwanza sura ya kwanza aya ya 13 hadi 14. Paulo naye anasema na mimi ninaye huyo mtume, namjua.
Paulo huku anafahamikaje? So tumezoea mfano kuna Yohana, Yahaya, Isa, Yesu.
Aha. Ndiyo. Paulo ndiye aliyekuwa Sauli mwanzo. Alikuwa akiitwa Sauli, kisha akaja kuitwa Paul. Yeye ndiye mwanzilishi wa St. Peter, St. Petro.
Ili kanisa la, yani Ukristo tuseme. Paul ndo mwanzilishi wa dini ya Ukristo. Tutakuja kumsoma baada ya kumtambua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu tutakuja kumtambua Nabii Bwana Paulo ili tujue huyu Paul kweli utume wake ulitoka kwa Mungu kama hivi anavyobashiriwa Bwana Mtume. Ndio nataka watazamaji wangu mfuatilie sana hili somo ili mpate kubaini baina ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Bwana Paul ni nani mtume aliyebashiriwa na Bwana Yesu na Nabii Musa, manake hawa wawili ndio waliokuja baada ya hawa kuondoka. Ndio kusudio la somo hili. Kwa hivyo katika Waefeso sura ya Waefeso wa kwanza sura ya kwanza aya 13 hadi 14, ukurasa wa 1049. Ukurasa 1049. Aya hiyo nasema hivi. Aya hiyo nasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu. Tena mmekwisha tiwa mihuri, mmekwisha tiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu sana, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kuwa sifa na utukufu wake. Huyu ni Bwana Paulo. Paulo anasema, anambashiri kabisa kwamba huyu mtu yuko wapi? Huyu mtukufu huyu yuko wapi? Anasema katika aya hii, anasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha tiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu sana, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu, ya urithi wetu. Paulo wakati huu anazungumza maneno haya, yuko wapi? Yuko Uyahudini. Anawaambia Wayahudi kwamba nanyi pia wale ambao wako kwenye masinagogi, wale ambao walikuwa wakimtii Nabii Isa Bwana Yesu kiukweli, wale ambao waliokuwa wakimtii Nabii Musa, wale ambao walikuwa wakimtii Nabii Daudi, Suleimani na kadhalika, na Nabii Muhammad na Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, anawaambia Bwana Paulo, nanyi pia katika huyo, manake hajaja huyo, mmekwisha kusikia habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha tiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu sana. Yule Roho bimaana nabii. Yule Roho tutakuja kusoma pia somo la Roho huko mbele. Maana kuna Roho Mtakatifu. Maana hapa kuna watu wanasema alikuwa anasema Roho Mtakatifu. Hapana, Roho Mtakatifu alikuwepo kabla hata dunia haijaumbwa. Roho yule wa ahadi hawezi kuwa Roho Mtakatifu awe wa ahadi. Wa ahadi ni kama hajatokea.
Naam, Sheikh Ngariba, tubaki kwa Paulo kwanza hapa kwa faida ya yule ambaye anatutazama.
Naam, naam. Naam. Naam, aywa.
Umemzungumzia Nabii Isa alivyoweza kumbashiri mtume wetu, lakini hata Nabii Suleiman.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Huyu Paulo ambaye naye pia ametoa ubashiri, yeye alikuwa ni nani?
Naam. Huyu Paul tutakuja Bwana Paul tutakuja kumsoma vizuri, manake tukimjibu hivi hivi tutakuwa hatukumtendea haki. Huyu Bwana Paulo ni mtu yeye kwanza, Bwana Paulo alikuwa ni msomi, ni mtu aliyelelewa miguuni pa Gamalieli ambaye alikuwa ni mfalme wa Uyahudini. Yeye lakini ni Mrumi, kwao Tarso ndo amezaliwa.
Ndio.
Lakini huyu Paulo wakati Nabii Isa anazaliwa, Paulo naye alizaliwa mwaka wa 8, yani wamepishana miaka 8 kwa kuzaliwa. Lakini Paulo alikuwa analelewa kwa wafalme huyu Gamalieli. Kwa hiyo alisoma elimu ya hali ya juu Bwana Paulo. PhD ya zamani alikuwa nayo.
Okay.
Zamani wakati wa giza huko alikuwa na elimu kubwa ya hali ya juu ya kidunia.
Lakini si mtume.
Lakini hakuwa mtume. Bali yeye ndio aliyekuwa mpingaji wakati Nabii Isa yupo hai. Nadhani tutaisoma alafu ndio itaeleweka vizuri.
Asante. Kwa hiyo nukta yangu nataka tu kufahamu kwamba mtume alibashiriwa na waliokuwa mitume na kabla yake, lakini ambaye hakuwa mtume.
Naam. Naam, kabla yake. Na pia Paulo naye ambaye hakuwa mtume lakini ana habari juu ya ujio wa Mtume.
Ila alikuwa ni msomi sana.
Ehe, kwa ahadi ya nani? Ya Nabii Isa.
Aiyo.
Aliposema mama unisadiki, saa inakuja ambayo hamtomwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Yes.
Kwa nini? Anaendelea anasema, kwa maana ufalme unaondoka nao wanapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Lingine.
Ndio Paulo sasa anasema hapa, anasema nanyi pia katika huyo mmekwisha kuzisikia habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha tiwa muhuri na Roho yule wa ahadi ambaye Bwana Yesu alimbashiri, yule wa ahadi aliye mtakatifu sana, anawaambia Bani Israeli pale, ndiye aliye arabuni ya urithi wetu. Humu katika Biblia Paulo alisafiri mpaka Arabuni kwenda kumtafuta huyo mtume kabla hajajitangaza. Zipo aya tutasoma, ili ni somo refu sana. Naomba watangazaji hawakuwahi kukutana.
Lakini hawakuwahi kukutana.
Mtume alikuwa hajazaliwa. Mtume katokea miaka ya 70 na ngapi huko.
Pengine hata babu yake.
Alikwenda kule akatazama, akaangalia huyu mtume labda katokea na nini, akaona hayupo, akarudi. Ndio akasema katika safari yake ya Dameski sasa kwamba yeye amepewa utume na Nabii Isa Bwana Yesu.
Asante. Sheikh Ngariba, tumalizie kwa dakika moja nukta zako hapo katika sehemu yetu tatu ya kipindi, kisha tufike tamati, tujiandae kwa kipindi chingine katika sehemu ya 4.
Ndio kijacho inshallah. Shukran.
Naam.
Jazakallah khair. Naam. Kwa hiyo aya hii inatufafanulia kabisa kwamba Bwana Paulo anabashiri kwa uwazi ndani ya Biblia kwamba huyo Roho wa ahadi ndiye aliye Arabuni. Yuko Uarabuni huyo, ndiye aliye Arabuni, bado yuko kwenye ahadi huyo, hajatokea. Hapa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajatokea.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haya wapenzi watazamaji, ndiyo mambo ambayo tunajaribu kuwaleteeni ili kuwafungueni vichwa mpate kumfahamu huyu mtume wa Mwenyezi Mungu na mtembee kifua mbele kwamba huyu mtume wa Mwenyezi Mungu ni mtume sahihi, ni mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu na ni mtume ambaye aliyeleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu ndani ya Furqani pamoja na Qur'ani kwa ujumla inshallah.
Asante sana Sheikh Ngariba, tunakushukuru sana kwa hitimisho katika kipindi chetu hii katika sehemu hii ya tatu. Allah kulipe kula la kheri.
Allahumma amin.
Mtazamaji wa Kishki TV, natumai umeweza kustafid vya kutosha kabisa leo tena katika Uislamu ndani ya vitabu vya kale.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Tumeendelea kuona ubashiri wa kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na safari hii tumeona Paulo ambaye naye alithubutu kuweza kuelezea kwa ujio wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa Sheikh Ngariba hapa unaweza ukaona tofauti ya muda ambao alikuwepo Paulo, ilipita miaka mingi sana ndipo akaja mtume wetu Muhammad, lakini aliweza kufahamu na kubashiri ujio wake.
Sallallahu.
Leo tumefika tamati katika Uislamu ndani ya vitabu vya kale. Shukrani kwa timu nzima ya Kishki TV, kwa ndugu zangu Khatibu Jafar upande wa cameraman, katika chumba cha kurusha matangazo tulikuwa na Habib Yasin Buko. Kwa niaba ya Sheikh wangu Daudi Ngariba, mimi naitwa Abdullahi Mwana wa Maalim Mashi. Tutarejea utazamaji mwema vipindi vifuatavyo. Usikose kutazama katika kipindi kijacho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.